PCC kwetu yupo Mungu, kwetu yupo Mungu, kwetu yupo Mungu. Yeah, kwetu yupo Mungu anayeweza, kwetu yupo Mungu.
Vyema kabisa msikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, nuru ya jamii inayorusha matangazo yake moja kwa moja kutoka hapa Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kipindi Saa ya Kuinuka Tena, kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Sospeter Jonas wa huduma ya PCC Chanika, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini kabla sijamleta kwako msikilizaji ya kusalimu na kukueleza mengi mazuri ambayo Roho wa Bwana amempa kwa ajili yako, nikupe mawasiliano yake ambayo unaweza ukamtafuta kwa ajili ya maelekezo ya kufika ibadani, lakini vile vile ukiwa na maswali pamoja na maelekezo, maombi, unahitaji ushauri pia unaweza ukamtafuta mtumishi wa Mungu Mchungaji Sospeter Jonas. Nambari ni 0655 75 88 99, 0655 75 88 99, na kupitia nambari ya 0716 75 88 99, 0716 75 88 99. Mimi ni Musa Ibrahim Izengo, karibu sana msikilizaji.
Amina, amina, amina.
Habari ya uzima za PCC Chanika, Dar es Salaam.
Mungu ni mwema. Kwetu kuna Mungu mia kwa mia.
Hivi kwa nini imekuwa hivyo? Kwetu kuna Mungu mia kwa mia.
Mungu wetu anataka aabudiwe mia kwa mia. Utukufu wake huwa hashei na mtu mwingine. Ukiwauliza wakina Farao walidondoka vibaya. Ukiwauliza wakina Mungu Dagoni walidondoka vibaya. Ukiuliza Mungu wakina Yezebeli walidondoka vibaya. Kwa hiyo ukimwabudu Mungu mwabudu mia kwa mia, usiwe na miungu mingine.
Kwa mia.
Kwenye kitabu cha Kutoka Biblia inasema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiwe na Mungu mwingine ila ni mimi. Kwa hiyo ni Mungu wa mia kwa mia, 100%.
Naam. Kwa mia. Ndio maana pale PCC mnasema
Kwetu kuna Mungu mia kwa mia, hatushei utukufu wa Mungu na mwingine.
kwa hiyo hamna labda viambatanishi vile ambavyo unaweza ukatumia ili
Ni Mungu mia kwa mia, by power by force.
kitaeleweka.
Kitaelewa.
Msikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Sospeter Jonas. Pasi na shaka kuna mengi ambayo Roho wa Bwana amekupa kwa ajili ya msikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM usiku huu.
Yes, kitu ambacho Mungu amenipa katika maisha yangu, alinisemesha kwenye hiki kipindi kwanza miaka 3 iliyopita.
Naam.
Akaniambia kipindi ambacho ukipeleke kwa Watanzania kinaitwa Saa ya Kuinuka Tena, na akanipa maandiko kwenye kitabu cha Ayubu 22, 28 na 29.
Tena.
Biblia inasema utakusudia jambo nalo litathibitika kwako, na mwanga utaangazia njia zako, na hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Kwa hiyo neno saa ya kuinuka tena imetoka kwenye kitabu cha Ayubu 22, 28 na 29. Hiyo ndiyo kiini cha kipindi hiki, kuna kuinuka tena.
Tena.
Na ukizingatia mimi Mungu ameniokoa kwa kuniponya kansa nikiwa mwaka mmoja na miezi 9 nipo kitandani. Kwa hiyo baada ya Mungu kuniokoa akanipa huu ujumbe wa kuinuka tena.
Tena.
Wapo watu walioniacha KCMC Moshi, ndugu wa kuzaliwa tumbo moja wameniacha kwa sababu mwaka mmoja na miezi 9 Musa si mchezo.
Naam.
Kwa hiyo wakaona kwamba mali zetu zinapotea, uchumi wetu unayumba kwa sababu ya mtu kama huyu, acha tumwache. Kwa hiyo Mungu akaja kujitwalia utukufu kule, na ndio maana tunasema kwetu kuna Mungu mia kwa mia. Kwetu kuna Mungu mia kwa mia, kwa sababu tumemuona toka hospitali, tumemuona.
Kwa mia.
Tumemuona wakati nimepigwa visu utumbo nje, tumemuona. Nimemuona wakati Kaka wa kuzaliwa tumbo moja kachukua mke wangu na kuzaa naye, baada ya kusema kanipiga gobole, nimemuona. Kwa hiyo popote ambapo situation yoyote napitia, nauona mkono wa Mungu 100 kwa 100. Na ndio
Haya matukio yote haya ambayo yanatokea, ambayo yametokea, wakati huo ulikuwa wapi?
Nikiwa kwetu Dodoma, mimi ni Mgogo.
Akwe.
Nikiwa kwetu Dodoma. Kwa hiyo namfahamu Mungu kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Amenitetea na ameniponya.
Naam.
Kwa hiyo Mungu amenipa ujumbe wa kitabu cha Ayubu 22:28 kwa ajili ya mtu ambaye mwingine anaona kwamba hapo hawezi tena, hawezi kuinuka tena, ndugu wamemkataa, hana msaada, labda mwanafunzi hana karo. Nasema hivi, kuna kuinuka tena.
Tena.
Yani huo ndio ujumbe ambaye inabidi aelewe. Tumemuona Mungu anatenda kwa watu wengi. Tumeona Mungu anabariki kwa watu wengi. Hata yatima huwa anaishi, wajane huwa anaishi. Tena Biblia imejieleza vizuri, mimi ni Mungu wa ambaye anapita kwenye situation yoyote, anaona watu wamemwacha, hana msaada tena, wengine wamekimbiwa, wanasikiliza, wapo radio, wapo hospitali, wamelala, hawana hela labda ya kufanyiwa operation na mambo mengine. Mimi nasema hivi, utakusudia jambo nalo litadhibitika kwako, na mwanga utaangazia njia zako, na hapo watakapokuangusha, haijalishi umeangushwa na nani, haijalishi tatizo limesababishwa na nani, haijalishi jaribu limeinuliwa na nani, iwe mama mkwe, iwe baba mkwe, wawe maifi. Mimi nasema hivi, ng'ang'ania tu hapo ulipo, uwe kwenye mkono wa Mungu salama, kuna kuinuka tena. Yapo majira ambayo tatizo linasahauliwa. Unaona Mungu amekutendea 100 kwa 100, umeona Mungu amekusaidia 100 kwa 100. Kwa hiyo nina ujumbe tu kwa Watanzania na watu wa Dar es Salaam. PCC tunamhubiri Mungu wa kweli aliyokuwa hai. Hata uje umekata tamaa, hata uje imekuweje, kuna Mungu wa kuinua tena. By power, by force. Mungu anainua tena.
Tena.
Waliosahauliwa tumeona Mungu anawatendea. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuintroduce hiyo, ngoja nikusomee kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Fungua na mimi popote pale ulipo, kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 7 na mstari wa 11, nitasoma mpaka 17 alafu nikufafanulie kidogo. Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifatana naye pamoja na mkutano mkuu. Mstari wa 12 Biblia inasema, na alipolikaribia lango la mji, Musa sikia vizuri hapa. Na alipolikaribia lango la mji palikuwa na maiti. Isikilize, palikuwa na maiti inachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Mstari wa 13 Biblia inasema, Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Maana yake alimuonea huruma yule mama ambaye ni mjane, mtu ambaye ni mjane aliyofiwa na mume. Alafu Biblia inasema kwamba alikuwa ni mwana pekee, hakuna mwingine, ni mwana pekee. Mstari wa 14 Biblia inasema akalikaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, akasema, kijana, nakuambia inuka. Mstari wa 15 Biblia inasema ile maiti ikainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Kwa hiyo tunaposema kuna kuinuka tena, Mungu hainui vinyonge tu, Mungu anainua mpaka maiti. Biblia inasema Yesu alikuwa anatoka mji fulani anaenda Kapernaum. Hapo kwenye lango la mji, wakati anaingia yupo na wanafunzi wake, walitokea watu wamebeba jeneza. Nisikilize vizuri, watu wamebeba jeneza. Jeneza ni kitu ambacho kinahifadhi maiti.
Na hawa watu waliokuwa wamebeba jeneza walikuwa hawamuonei huruma yule mama ambaye mtoto wake amekufa. Walikuwa hawana mpango na yule mama ambaye mtoto wake amekufa. Sikiliza nikwambie, wapo watu wanachimba makaburi kama tenda. Hapa mjini ikitokea nyumba ina msiba, kuna kufa kufaana. Watu wanaenda kuomba tenda ya kuchimba nini? Kaburi tike, ili waweze kupata ujira wao. Akatokea mwanaume mmoja kwenye lango la mji, yeye anaingia kupeleka habari njema, anakutana na watu wamebeba maiti. Akaangalia kwa sura, Musa aliyofiwa anajulikana. Kwanza kwa kacha ya Tanzania, mtu aliyofiwa wanamtandaga nguo nyeusi, anaonekana huyu ndiyo mama, anakuwa na kilemba cheupe. Sijui ni utamaduni wa wapi, mimi sijui, lakini mtu mwenye nguo nyeusi, mtu aliyofiwa. Yesu akamwambia, mama usilie. Unaelewa hiyo point? Mama yamkini alimsemesha Yesu akamwambia, nisilie mimi mwenzio, juzi nilifiwa na mme wangu na leo amekufa nani? Mtoto. Utaniambiaje nisilie? Yesu akamwambia, mimi ndiyo Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Biblia inasema akalikaribia jeneza, alafu akaligusa, na mkutano waliokuwa wanachukua lile jeneza wakasimama, alafu akamwambia, kijana inuka. Kijana akainuka, na baada ya kuinuka akampa mama yake. Ndiyo Biblia inavyoeleza. Sasa ishu yangu mimi sio kwamba Yesu kufufua mtu, kwa sababu tumeona mpaka kule alimfufuaga Lazaro, hiyo sio ishu. Na huyu kafufuliwa yupo kwenye jeneza, lakini Lazaro alifufuliwa siku 4 yupo wapi? Kaburini. Kwa hiyo hiyo sio ishu, lakini ishu yangu ni hii hapa. Watu walikuwa kule makaburini wanasubiri tenda, wanasubiri huyu mtu azikwe ili wapate ujira wao, na Yesu ameshaharibu mambo huku, ameharibu tenda ya watu. Kwa hiyo namwambia msikilizaji, hata kama umetengenezewa tatizo, muamini Yesu Kristo aliyokuwa hai, na hilo tatizo litabakia stori. Akatokea mbea mmoja akakimbia mpaka makaburini, akasema, jamani, mambo yamebadilika, maiti imegoma kuzikwa. Jamaa anakuambia maiti inagomaje kuzikwa? Akasema amekuja Yesu Mnazareti, huyu amefufua maiti. Kwa hiyo mimi ninayo habari njema tu, siku ya kesho ni siku ya kufufua vitu vilivyokufa kwenye maisha ya watu, ni siku ya kufufua ndoto za watu zilizokufa, ni siku ya kufufua biashara za watu zilizokufa, ni siku ya kufufua ndoa za watu zilizokufa. Inaruhusu kabisa kufufua. Inasema vilivyoliwa na nzige, madumadu, palale na tunutu. Yupo mwanaume shakata ya Musa, kuna kuinuka tena.
Tena.
Yani hii wakati nasoma, Mungu alikuwa ananipeleka kwenye maandiko fulani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Biblia inasema Petro na Yohana walikuwa wanakwea pamoja saa ya kusali saa 9, wakamkuta kiwete toka tumboni mwa mama amekaa kwenye mlango mzuri ili aweze kuomba nini? Sadaka. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala sadaka, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa hiyo nina kitu ambacho Mungu ameachilia kwangu kwa ajili ya kumsaidia mtu mmoja hapa. Kwa hiyo mimi nasema tu wakanyage PCC, kwetu kuna Mungu 100 kwa 100. Kuna mambo ambayo yalisahauliwa kwa muda mrefu. Kuna ndoa wengine wanalala mzungu wa 4, my friend, wanaweka mto katikati, usiniguse usiniguse, tupo humu ndani kwa ajili ya kulea watoto, lakini sio ndoa iliyotuunganisha. Mimi nasema kesho inafufuka hiyo ndoa katika jina la Yesu, by power by force, kitaeleweka. Haleluya! Kwa hiyo namwamini Mungu. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 14:7, Biblia imezungumza mambo mengi pa. Inasema hivi, lipo tumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo lipo tumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena. Lipo tumaini. Kwa hiyo hata mtu ambaye anajiona kwamba hii ndoa yangu imefika kwenye danger zone, taa nyekundu inawaka, lipo tumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena. Akikanyaga tu PCC, alafu niachilie kile ambacho Mungu ameruhusu niachilie, kumwalika mtu kwenye ibada ya kesho Chanika, afike tu aone kwamba kuna jambo Mungu amelitengeneza, na kuna jambo Mungu ameliachilia, na kuna jambo Mungu ametuamini. Ndio maana tunasema mbingu zimetuamini na Mungu ametuthibitisha. Hajatuthibitisha tupige porojo, ametuthibitisha kuhubiri injili isiyogoshiwa, injili isiyogoshiwa, isiyokuwa na vishawishi vingine, injili ya Yesu Kristo, ile ile ambayo nguvu ile ile iliyomponya yule mwanamke aliyokuwa anatokwa damu, ndiyo nguvu ambayo ipo PCC. Na tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu sana. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, wawe waliloga ndoa yako ife, wawe waliloga biashara yako ife, wawe waliloga kivyo vyote, nasema kesho ni siku ya ufufuo. Kesho ni siku ya ufufuo. Kesho ni siku ya ufufuo. Peleka kwetu. Nikamwambia sawa mama, wewe unaamini nini? Akasema mimi ninachokiamini, ukisema neno moja tu mume wangu anaweza kubadili maamuzi. Nikasema hilo neno lililoko ndani yako mpaka kunipigia simu, mimi nasema hivi, mume wako katoka na hasira, atarudi na kitenge cha zawadi. Tunaubadilisha moyo huko huko aliko. Ujue yupo mtu mwenye imani. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema hivi, mwenye imani huwa anaamini maombi yake hata kabla hayajatokea. Huyu ni mwenye imani, anaamini kwamba nikiomba nimekwisha kupokea. Huyu ni mtu mwenye imani na mtu mwenye Mungu, anaamini kwamba nikiomba Mungu amekwisha kujibu. Lakini asiye na imani huwa anaamini baada ya muujiza kutokea. Huyu ni mtu hana imani. Na huyu mtu ambaye anaamini baada ya muujiza kutokea tunawaita wakina Tomaso. Hivi kweli wewe ni Yesu? Wewe ni Yesu? Akaniambia mchungaji, moyo wangu una amani sana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo Mungu amenipa kama silaha ni kutamka jambo juu ya mtu na muujiza wa papo kwa papo. Kwa hiyo tunaposema kesho ni siku ya ufufuo, namaanisha, mimi namaanisha. Umesikia Musa? Namaanisha. Nimejipanga kwenye maombi, nimejipanga kuachilia kile kitu ambacho Mungu ameruhusu nikiachilie kwa watu watakayefika siku ya kesho. Na yoyote atakayefika aamini kwamba muujiza wake umetokea. Hiyo haina discussion, kwa sababu si Mungu kasema. Mungu akisema sisi tunaachilia kama Mungu alivyosema. Hiyo ndiyo sifa kuu ya Mungu. Ukitamka kwa mahaba yako Mungu hatendi. Ukitamka kwa sababu Mungu kasema, huwa kesho ni siku ya hukumu. Hiki ndicho ambacho Mungu amenituma niseme. Kesho ni siku ya hukumu. Judgment day. Kesho. Kwa hiyo ni siku pekee ambayo Mungu ameturuhusu, na hiki kipindi kitakuwa kipindi endelevu kuwatia moyo na kuwaganga majeraha wale waliovunjika. Tumeona watu wengi wanahubiri, watu wengi wanahubiri, sawa, lakini kazi pekee ya kuganga majeraha ya watu ni ishu nyingine. Ni ishu ya mtu ambaye kapita kwenye hiyo situation. Unajua Musa, ngoja nikwambie, kama haujawahi kulala na njaa, wewe haujawahi kulala na njaa, halafu nikakwambia mimi nina njaa, hauwezi kuelewa. Hauwezi kuelewa. Mimi Mungu amenipa niombe kwa uchungu kwa ajili ya mapito ya watu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga.
Ulipitia
mwaka mmoja na miezi 9 nipo kitandani, lakini nimetoka tu kitandani nimekuja kupigwa kisu tena. Wakasema kafa. Yani nilipigwa kisu alafu mvua inanyesha. Kesho yake wanakuta utumbo mpaka wa kijani. Wakasema mimi nimekufa. Kwa hiyo nabebwa na vilingishwa kwenye shuka la Masai, napelekwa hospitali kwenye mochwari. Lakini nafika kule, yule mtu wa mochwari namkumbuka mpaka leo, yupo hospitali ya wilaya Mpwapwa, anaitwa Mzee Juma. Anasema huyu mbona kama anahema. Wakasema hata kama anahema, kwa ufungaji huu wa haya majeraha huyu hawezi kupona. Lakini baba, alichokikusudia Mungu, alichokikusudia Mungu hakifi. Biblia inasema muota ndoto hafi mpaka ndoto itimie. Nilikuwa namwambia mtu mmoja habari za Musa, kitabu cha Kutoka ile sura ya 2.
Katikati ya watu waliozaliwa kwenye danger zone, Musa. Danger zone, Musa amezaliwa kipindi ambacho mfalme ametangaza watoto wote wa kiume wakizaliwa wa Kiebrania wauawe. Anayejiona kwamba mimi kesho nafa, aje kesho. Aje kesho.
Pengine mtumishi wa Mungu Mchungaji Sospeter Jonas, tukiwa tumesaliwa na dakika takriban 12 kufika tamati mwa matangazo haya, kuna mwingine anajiuliza, nimezunguka sehemu nyingi nikitafuta msaada na bado suluhisho la changamoto ya maisha yangu sijalipata. Vipi kwa habari ya PCC?
PCC kwetu kuna Mungu. Yaani ninaposema kwetu kuna Mungu, kutokana na zile shuhuda, yaani kilichothibitisha kwamba kwetu kuna Mungu, kila anayekanyaga anakwambia hapa nimemwona Mungu. Kwa hiyo PCC ni sehemu ya muujiza.
Tunafikaje?
PCC ni Chanika. Ukiwa kokote unakotoka unapanda gari ya Gongo la Mboto. Gongo la Mboto, ukifika Gongo la Mboto unachukua gari ya kuja Chanika. Ukishuka tu Chanika, huhitaji bodaboda, huhitaji nini. Tupo nyuma ya shule ya Winga, shule ya msingi ya Winga. Ukifika tu hapo umefika PCC kwetu kuna Mungu. Hapo ndipo kuna ishara na miujiza. Miujiza ya papo kwa papo. Miujiza ambapo Yesu alikuwa anafanya, yani pindo lake alikamatwa pindo, damu inakauka. Ndio hivyo tumemwona Mungu mahali pale. Na naposema tumemwona Mungu, naongea kwa ujasiri kwa sababu mimi nimeokoka, kweli yangu ni maisha yangu. Tumemwona Mungu mahali tena 100 kwa 100.
Kwa mia.
Ndio maana tunasema PCC kwetu kuna Mungu. Kwa hiyo ujio wetu wa hapa ni kumtangazia tu mtu yoyote ambaye anaona kwamba mimi hapa nimetembea, nimezunguka, nimefanyiwa na haya na haya na haya, yeye anajua, aje PCC. Aje PCC. Aje akutane na Mungu uso kwa uso. Pale tunaitwa PCC, kirefu chake Penueli, ambapo Yakobo alikutana na Mungu uso kwa uso, alafu akasema nafsi yangu imeokoka. Kwa hiyo aje pale akutane na Mungu uso kwa uso, hapo tu, popote, yani popote anakotoka afike Gongo la Mboto.
Kwa uso.
Gongo la Mboto anapanda gari ya kuja PCC. Akiwa anatoka Kariakoo anapanda gari ya Chanika. Akiwa anatoka wapi anapanda gari ya Chanika. Kwa hiyo tunamwamini Mungu atakapokanyaga mbingu zitasema.
Msikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Sospeter Jonas wa huduma ya PCC Chanika Dar es Salaam, huduma ambayo inakuletea uzima na mafundisho ambayo yanakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni kipindi bora kabisa, Saa ya Kuinuka Tena. Kama hata ujumbe huu hapana, nikirejea kwako msikilizaji, mtumishi wa Mungu atakupa mawasiliano ya namna ya kufika PCC Chanika Dar es Salaam.
PCC kwetu yupo Mungu.
Kanisa la PCC Chanika chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Sospeter Jonas wanakukaribisha kwenye ibada zinazoendelea kanisani hapo kila siku ya Alhamis saa 10 jioni na Jumapili saa 3 asubuhi. Siku ya Jumatano ni maombi na maombezi pamoja na ushauri. Kanisa linapatikana Chanika mwisho, nyuma ya shule ya Winga kwa Mama Yusufu. Pia ungana na mtumishi wa Mungu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2:30 usiku hapa hapa Wapo Radio FM kwa Mia. Pastor Jonas, mbingu zimemwamini na Mungu amemthibitisha. Uwalete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya na kuwafungua. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Usihangaike, nje ukutane na Mungu. Yani Penueli, Penueli Christian Center. Yupo Emmanueli, Emmanueli, Mungu pamoja nasi.
Simame kama Yesu yupo upande wako. Msikilizaji, ni kipindi bora kabisa, Saa ya Kuinuka Tena, chini ya mtumishi wa Mungu Sospeter Jonas wa huduma ya PCC Chanika jijini Dar es Salaam. Mawasiliano yake ni 0655 75 8899 na 0716 75 8899. Mtumishi wa Mungu, nikupe nafasi ya kumpa msikilizaji ratiba, lakini vile vile maelekezo ya namna ya kufika.
Unatokea Kariakoo unapanda mpaka Gongo la Mboto au unapanda ya Chanika moja kwa moja, Ukitoka Mbagala unapanda ya Chanika moja kwa moja. Kokote unakotoka gari za Chanika zipo, na ukifika tu hapo Chanika uliza shule ya Winga. Tupo nyuma ya shule ya Winga, uliza shule ya Winga. Lakini pia namba yangu ya simu ni 0716 75 88 99, 0716 75 88 99. Lakini namba ya pili ni 0655 75 88 99. Ratiba zetu za ibada, kesho tunayo ibada kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Lakini katikati ya wiki tunayo ibada siku ya Alhamisi. Alhamisi tunayo ibada, na Jumamosi tunayo ibada ya ukombozi asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Kwa hiyo popote unapokuja, Alhamisi ni ibada kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12:30. Kesho Jumapili ni ibada kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Lakini Jumamosi tunayo ibada ya ukombozi ambayo ni saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Mbingu zimetuamini na Mungu ametuthibitisha. Popote mtumishi wa Mungu unakotoka, tupigie simu, unaweza kupokelewa. Watu wapo vizuri ambaye tumewafundisha jinsi ya kupokea watu, watakuweka kwenye kiti kizuri na utatoka una furaha ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu pale unakutana na Mungu uso kwa uso. Mbingu zimetuamini, Mungu ametudhibitisha wengi. Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi kwa wakati mzuri kabisa wa ujumbe ambao umetufundisha hapa, lakini vile vile na mwaliko wa kuhudhuria ibada hapo kesho pale PCC.
Yes. Kesho. Mimi nasema, mwingine anakuambia ni mambo ya kwenye redio, afike ajionee. Unajua kuna mida fulani huaga naona Tomaso alifanyaga vizuri. Ya, Tomaso alitaka kuona. Kwa hiyo na wao kuvaa ule utomaso sio mbaya, kwa sababu utatoka na furaha mpya.
Ili uhakikishe.
Ili uhakikishe utatoka na furaha mpya, utatoka na amani mpya. Lakini nina uhakika wa kama ni situation yoyote, iwe ya kiuchumi, iwe ndoa, iwe majibu utapatia madhabahuni kabla hujatoka.
Naam.
Ujue kama unakula ugali, ukiweka tu kwenye kiganja unajua huu ugali umekuiva au haujakuiva. Kwa hiyo kesho tu wakifika watajua hapa sijapoteza nauli.
Naam.
Na Mungu yupo 100 kwa 100.
Naam. Msikilizaji, ni Chanika Dar es Salaam, namna ambavyo amefundisha ujumbe ambao pasi na shaka msikilizaji umegusa maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa habari za maombi, maombezi, ushauri na kadhalika, kesho kuna ibada ni kuanzia asubuhi mapema kabisa hadi pale majira ya mchana. Kipindi bora saa ya kuinuka tena ni kila Jumamosi saa 2 na dakika 30 hadi saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na unaweza ukawasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia nambari ya 0655 75 88 99, 0655 75 88 99 au kupitia nambari ya 0716 75 88 99, 0716 75 88 99. Fika pale PCC Chanika Dar es Salaam, mambo yakiwa ni mazuri kabisa kwa habari za maisha yako. Kwa niaba yake mtumishi wa Mungu mchungaji Sospeter Jonas, mimi ni Musa Ibrahimu Izengo. Tuna la ziada hadi juma lijalo, msikilizaji, muda na wakati kama huu kuweza kuhabarika na mengi zaidi kutoka pale PCC Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu mchungaji Sospeter Jonas. Neno moja kwa msikilizaji.
Karibu kesho na Mungu atakuokoa. Amen.
Asante sana. Mungu akubariki mtumishi.
Amen, amen.
Hauna haja ya kutanga tanga kwa waganga, wala usiende kupiga ramli, yote ni ushamba. Nataka nikueleze, usihuzunike, usihangaike, njoo ukutane na Mungu. Yani Penueli, Penueli Christian Center. Yupo